KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Hii ni The Box, langu jina Adela Thomas. Leo tuko mtaani kuhusiana na mada inayosema kwa nini maafisa usafirishaji baadhi yao hawana leseni. Ungana nami tuweze kupata maoni kutoka kwao. Karibu.
Naitwa Salum Mashaka, ni afisa usafirishaji hapa njia panda Doni, ndio kijiwe chetu kinaitwa hivyo hicho kituo. Na mimi leseni kweli ninayo, na nilikuja kugundua umuhimu wa leseni mpaka na mimi nikabidi niende shule nikaisome, kwa sababu kuna makosa madogo madogo ambayo nilikuwa nafanya barabarani yakawa yananigharimu sana. Nikijiuliza ni kwa nini, nikawa nashindwa kupata jibu. Kwa hiyo ikanilazimu sasa niweze kuchukua hatua hiyo, kwenda shule niweze kujua alama za barabara na kuijua elimu ya kuwa na hiyo leseni. Kwa hiyo nilijifunza mengi na nashukuru Mungu kweli nilifanikisha na nikapata hiyo leseni. Lakini pia kuna changamoto ambazo nyingi naziona barabarani kwa wenzangu ambao nakutana nao huko. Na makosa ambayo nayaona najua kabisa huyu hajaenda shule. Lakini unashindwa jinsi gani ya kuweza kumuelimisha kwa sababu ni ngumu mtu kuweza kuelewa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba na kushauri maaskari wangekuwa wanaweza kushughulikia hili swala, waweze kutuamrisha vijana wenzangu waweze kuamrisha waweze kwenda shule ili wapate elimu na kuweza kujua umuhimu wa leseni. Kwa sababu umuhimu wa leseni ninachotambua mimi inanilinda mimi mwenyewe pia dereva. Kunitambua kama ni dereva na ndio maana namiliki hiyo leseni. Kwa sababu unapopata ajali, cha kwanza askari atakuuliza nani leseni yako, atakuuliza chombo chako je kina bima. Akishakagua hivyo vitu ndo anaanza kutambua kwamba wewe ni dereva au sio dereva. Kwa sababu huwezi ukamwambia tu dereva na wakati ukiwa hauna leseni. Kwa hiyo lazima uulizwe vitu hivyo vya msingi. Kwa hiyo unapomjibu ndio, lazima utatoa kitambulisho chako hicho ambacho ni leseni, utamuonesha na atakagua leseni yako kwamba ni hivyo ilivyo sahihi, basi ndipo anaendelea na makosa mengine. Lakini umuhimu wa leseni ni mkubwa sana. Cha kwanza kwenye ajali, kutambua wewe ni nani, dereva au si dereva. Kwa sababu ishawahi kutokea mimi changamoto mara moja kwenye ajali. Baada ya ile changamoto kujitokeza, nilimpamia mtu, lakini ilikuwa ni eneo la kabla sijalifikia zebra, lakini kwa hiyo raia wengi wakawa wamenitanda pale kunizunguka kwamba ninaonekana mimi mwenye kosa, lakini kumbe sivyo. Yule raia nilimpamia ni nje ya zebra, na ilitokea ni bahati mbaya tu. Lakini baada ya mimi askari kufika pale nikajieleza na kutoa kitambulisho changu ambacho ni leseni na kukagua chombo changu, akaona nimekamilika, basi kaenda kuendelea na kesi zingine kule kituoni. Kwa hiyo ndo nikaona umuhimu wake hapo. Lakini ni ukweli leseni ambayo naimiliki nimeenda shule na nikatambua vitu vingi sana huko shuleni. Kwa hiyo mimi nashauri kama vijana wenzangu ambao mnanisikiliza, muweze kwenda shule, mjifunze mengi, muweze kuwa na leseni na utambulike kama ni dereva halali hapa Tanzania.
Kwa majina naitwa Bernard Elisha Mfugale, ninapaki hapa kwenye kijiwe cha njia panda. Kuhusu swala la leseni, unajua bodaboda wengi wanaingia kwenye hizi kazi ni baada ya kuacha mambo mengine kwa maana ya kusoma na kadhalika, lakini hawaingii kwenye hii kazi kama ni kazi kama kazi zingine. Kwa hivyo watu wengi sana unakuta ni watoto tu wa mtaani, wamepewa pikipiki, wanaingia, wanaomba vijiwe, wanafanya kazi bila kupata ile elimu ya barabarani, kujua umuhimu wa leseni ni nini. Sasa umuhimu wa leseni ni pale ambapo utapata na matatizo kwa maana ya kugonga ama kugongwa. Sasa ukishagongwa, haki inaweza ikawa yako, lakini kwa sababu huna leseni ikawa kesi ikageukia kwako tena, kwamba wewe tena ndio unatakiwa ufanyaje, ulipe, kwa sababu udhibitisho wa kwamba wewe ni dereva unakuwa hauna. Na hata hizi leseni nyingi sana za sisi madereva bodaboda huwaga tunazipuuzia sana, kwa sababu mpaka mtu apate matatizo ndo anajikuta anafanyaje, anaanza kufuatilia hayo mambo. Na wakati mwingine mtu anafuatilia lakini hapiti kwenye zile njia muhimu, kwa maana ya kwenda labda ya kwenda chuo asome, afuatilie alama za barabarani, apewe cheti ili apate nini, leseni. Unakuta mtu anapita shortcut, anabaki tu na leseni lakini bila kujua umuhimu wake au elimu yake asijue kwa ukubwa. Sasa wengi bodaboda matukio yakisha tutokeaga, unakuta tunapata ajali ambazo ni haki zetu kabisa. Lakini wengi waga tunaonekana kama hatuna akili kwa sababu leseni tunakuwa hatuna. Ni watu ambao tumetoka mtaani, tumeingia tu kwenye kazi, unafanya kazi lakini uichukulii kama ni ofisi ambayo inaweza ikafanyaje ikanufaisha.
Kwa hiyo la msingi hapa labda la kuwashauri watu kwa kuongezea, bodaboda ni kazi, ni ofisi kama ofisi, ni ofisi kama ofisi zingine. Kwa sababu kuna watu unakuta anasomesha watoto wake, wanaenda chuo, wengine wanakuja kupata kazi kubwa tu, lakini mtu anaichukulia bodaboda ni kama kitu cha kawaida. Kwa hivyo mimi ninachowashauri madereva wenzetu, hii ni kazi, na ukichukulia kama kazi inakuwa kazi na inaweza ikakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukichukulia kazi ya kawaida, ndo hapo hapo nao kazi itakudharau, utakuwa ni mtu wa kawaida. Mwisho wa siku unaweza ukashangaa unazeeka, huna kitu chochote. Na bodaboda wengi tunakuwa hatuna maendeleo kwa sababu ni hela ambayo tunaipata kila siku na kwenye matumizi yake anakuwa ni rafu kulingana tumeichukulia sio kazi rasmi. Lakini kwa watu wanaochukulia kazi rasmi unakuta wengi wanafanyaje, wanaendelea, wanasomesha watoto wao, wanajenga na kadhalika.
Kwa sababu sisi afisa usafirishaji hatuna leseni wengi wao, kwa sababu sisi asilimia kubwa tunaoneana huruma sana, maana maisha yetu asilimia kubwa kama hivyo unavyoona ni ya chini. Mtu utakuta ametoka huko kijijini kwamba anakuja kwa ndugu yake mjini kutembelea, lakini anafika hapa mjini mazingira utakuta ameyapenda kama hivyo, lakini wakati huo ana kazi ya kufanya, na wakati huo bodaboda anaweza kuiendesha vizuri. Lakini pamoja na hivyo utakuta mimi nafahamiana naye vizuri, kutakuta hali yake mwenyewe jinsi nikimwangalia anateseka, hali yake ngumu. Utakuta mimi mwenyewe ambaye na chombo inabidi nimwachie kwa wakati huo, unaona, kwa kumuonea huruma yeye kwamba na mwenyewe apate chochote kitu. Kwa kadi mimi nikimwachia, kadi ninavyozidi kufahamiana na watu, anaonana na watu mbalimbali, utakuta na mwenyewe anapata mtu wa kumnunulia hicho chombo cha moto. Utakuta na mwenyewe anafahamika na watu kupitia hivyo. Na ndio maana hii bodaboda ni kama vile haina mafunzo maalum kwamba labda inabidi uwe na leseni. Na ndio maana kama mimi hapa nikiamua kuwa na leseni kama hivyo, akija mtu kunifundisha kwamba bwana inabidi uwe hivi, basi inabidi kwa wakati huo naenda kutafuta leseni, lakini kwa muda mrefu sana, unaona. Baada ya kupita miaka hata mitatu minne ndo naweza nikawa na hiyo leseni. Ila kwa haraka asilimia kubwa afisa usafirishaji wengi wao hatuna leseni kiukweli.
Unawaambiaje wa mabodaboda au wasafirishaji wenzako? Na lipi la kuambia?
Mimi la kuambia ni kwamba leseni ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ni kweli hatuna kutokana na hali zetu jinsi zilivyo, lakini ikiwezekana kuanzia leo hivi ninavyoongea na siku zinazoendelea mbele yetu, ni bora, ni muhimu zaidi leseni, kwa sababu kuna kugonga barabarani. Ukiwa na leseni inaweza ikakusaidia namna fulani, kutokufungwa, unaweza ukakamatwa, lakini kutokana na hicho kitu ambacho uko nacho kinaweza kikakusaidia. Mimi ninavyojua nasikiaga si faini kama 30,000, sio kigonga si ngapi, hata laki nahisi haiwezi kufika, unaona. Lakini mbali na hivyo, usipokuwa na hiyo leseni unaweza ukajikuta ndio hivyo unaenda jela hivi hivi, na wakati huo utakuta huyo mtu uliyemgonga na alikuwa na makosa yeye, lakini hiyo serikali na yenyewe ikishakukamata kutia nguvuni, ndio hivyo unakuwa huna jinsi, kwa sababu hicho kitu ambacho ulikidharau kwa wakati huo kukitafuta ndio hivyo kinakugharimu zaidi.
Majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Kelvin Adam Mwakipiti.
Naitwa Francis Gilbert Zemba, ni afisa usafirishaji wa hapa Njia Panda Doni, kijiwe cha Njia Panda Doni. Ili tatizo la maafisa usafirishaji wengi kukosa leseni ni uzembe. Maana kwa sababu kuna wengine leseni zao zimeisha, wanakuwa wanaleta uzembe kurenew leseni. Yaani mtu anakuwa na leseni muda wake unaisha, kwenda kurenew leseni anakuwa ana uzembe wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hiyo ni tatizo, maana unaweza ukamgonga mtu au ukapata ajali. Sasa ukipata ajali unashindwa kupata msaada, yani kupata haki zako kwa sababu ya kukosa leseni. Kwa maafisa usafirishaji wenzangu, ili swala ni la msingi sana, maana unaweza ukaja kukosa haki zako za kimsingi. Unaweza ukakuta wewe ndio umegongwa, labda wewe kugonga yeye ndio anakosa, lakini unapoteza haki zako za kimsingi kwa sababu ya kukosa leseni au kwenda jela au kulipa faini. Kwa hiyo nilikopo naomba maafisa usafirishaji wenzangu, vijiwe vingine vyote tuzingatie hili swala, tutafute leseni, tusomee hata sehemu tu fupi, kozi fupi fupi, tupate leseni, na ambao leseni zetu leseni ambazo zimeisha Tujitahidi tuende tukarenew leseni. Ili swala sio la kuzembea, ni swala la msingi sana.
Naitwa Yusufu Mwinami maarufu kama Nyautwa, ni afisa usafirishaji njia panda Aloni maarufu kama bodaboda. Bwana, kuhusu swala la bodaboda wengi kukosa leseni linatokana na bodaboda kujifunza mtaani, ndo kinawafanya wengi wanakosa leseni. Na laiti kama wangekuwa wanaenda shule kwenye vyuo vya mafunzo, na kila mtu angekuwa na leseni, na hata ajali zisizokuwa za lazima barabarani zingekuwa zinaepukika vizuri sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinawakosti wengi, elimu hawana barabarani, ndio kitu ambacho kinawaumiza wengi. Unaweza ukapata ajali au ukagonga, mwisho wa siku ukienda leseni huna, inawezekana ukagongwa pia, ukaonekana wewe ndio una makosa. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho kinawakosti wengi sana, wanakosa elimu hiyo barabarani.
Unatoa ushauri gani kwa maafisa usafirishaji wenzako?
Ushauri ambao ninautoa mimi ni kwenda kujifunza tu. Kwenye vyuo vipo vingi vya kujifunza. Wakishapata elimu na kila kitu kitakwenda sawa na ajali zinaepukika.
Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha The Box. Ulikuwa nami Adela Thomas, lakini nyuma ya kamera nilikuwepo na Mohamed Defense. Kulikuwa na mada inayosema kwa nini baadhi ya maafisa usafirishaji hawana leseni, na hayo ni baadhi ya maoni ya baadhi ya wasafirishaji.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.